Yes, bwana, huenda ukawa unajiuliza juu ya mfumo ama ile mfumo wa uongozi ambao utakuwa unauendesha au unaiendesha media ya Crown Media kwake Alikiba, ambayo ni media mpya kabisa sasa hivi iliyozinduliwa usiku tu wa tarehe 9 hapo weekend, ambapo mambo mengi yamekuwa yakiendelea. So muundo upo vipi, nani kiongozi, nani anafanya kipi? Na pia kwa mara ya kwanza nitakujuza tu hapa ya kwamba meneja wa Alikiba Aidan Chali amezungumza mambo kadhaa kuihusu Crown Media, ambapo amefunguka vitu vya ndani kabisa ambavyo hatukuwa tukifahamu. So what's up kuhusiana na hilo? Hii ni The Highlands Creation East Africa, kwa mimi South Boy niko hapo kuhakikisha kwamba haupitwi na exclusive kama haya, kuhakikisha kwamba una stay updated. So subscribe hapo chini kwa kugusa maneno mekundu iliyoandikwa subscribe, lakini baada ya hapo utagusa alama ya kengele, lakini pia usisahau ku like pamoja na kucomment na kutoa maoni yako hapo chini juu ya kile ambacho tumekizungumza hapa kumhusu meneja wa Alikiba, lakini pia muundo wa Crown Media ya kwake Alikiba. So tukienda moja kwa moja kuhusiana na muundo wa media hii, kama ambavyo tunajua owner wa media hii ni Alikiba mwenyewe, ambaye yeye ndio front face, kwamba yeye ndio mmiliki wa media hii ya Crown Media, ambapo yeye ndio anai own, au sio? Sasa ipo hivi, kuna mambo mengi ambayo amekuwa akiulizwa juu ya kipi ambacho kinaendelea katika uongozi wa media hii, mfumo umekaeje? Niko hapa kujuza hilo. So ipo kama ifuatavyo. Ukianza pale on top kabisa anapatikana president, au sio, ambaye ndio founder wa Crown Media, ambaye sio mwingine bali ni Alikiba, ambaye yeye ameongeza title nyingine ambayo sasa hivi hatumuiti tena King, bali huyu ni president, au sio, El President wa Crown Media ambaye ni Alikiba mwenyewe. So yeye anasimama pale juu kama president na kila kitu kinaendelea huku chini. Now ukija kwa upande wa chini, ambaye anayefuata pale, ambaye ndio atakuwa mkurugenzi mtendaji wa media hii, ambaye atakuwa anashughulikia uendeshaji wa media hii na kila kitu ambacho kinahusu media hii, ambaye yeye anatambulika kwa Kiingereza kama CEO, kwa maana ya kwamba Chief Executive Officer, ambaye yeye ana run zile operations zote ambazo zinafanyika pale na kuhakikisha kwamba anakuwa executive katika kila program ambayo inakuwa inaendelea kupitia Crown Media kwa Alikiba, ambaye yeye ndiye wa pili katika ile rank baada ya El President mwenyewe Alikiba, ambapo yeye anayesimama kama CEO ama mkurugenzi mtendaji wa media hii ya Crown Media ni si mwingine bali ni meneja wa Alikiba katika muziki wake ambaye amedumu naye kwa muda mrefu sana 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 tangu hata alipo kabla ya kutoka kwa Seven Mosha na baada pia kutoka, wameendelea kwa pamoja na ni watu ambao wametoka mbali kidogo. So Aidan Chali yeye ndio atakuwa CEO ama mkurugenzi mtendaji wa media hii ya Crown Media ambayo inamilikiwa na Alikiba El President mwenyewe. Now ukiacha yeye kuwa CEO ama kuwa mkurugenzi mtendaji wa media hii, Aidan Chali amefunguka juu ya kile ambacho kilikuwa nyuma ya pazia katika uendeshwaji, katika uanzishwaji ama katika idea ya kuitafuta mpaka kuhakikisha kwamba media hii inaingia hewani na kila kitu kinakuwa sawa, ambapo kupitia kurasa zake za Twitter pamoja na Instagram ameposti ujumbe ufuatao, ambapo ameanza kwa kumquote Ruge Mutahaba kwa kuchukua maneno yake, ambapo amesema ndoto kubwa si ile unayoiota ukilala, bali ile inayokunyima usingizi, kwa maana ya kwamba ndoto zile ambazo huwa zinakutesa siku zote katika maisha ili kupata kuzifikia, sio zile ambazo ukiwa umelala usingizi unaziota, au sio? Ni zile ndoto ambazo zinakunyima usingizi ukiendelea kuhustle na kuipigania ndoto hiyo iweze kufanikiwa. Ambapo hayo yalikuwa maneno ya Ruge Mutahaba, rest in peace, mkurugenzi wa vipindi na vitu vingine kama hivyo kupitia pale Clouds FM, ambaye amefariki miaka michache iliyopita. So akaendelea kwa kusema ya kwamba hili lilininyima usingizi, au sio, kwa maana ya kwamba hakuwa analala akiliwaza juu ya utendaji kazi wake na utekelezaji wake, ambapo akaendelea kusema ya kwamba na leo imetimia, alhamdulillah. Akaweka pale emoji ya kushukuru pamoja na kuitag Crown Media TZ kupitia Twitter, lakini pia akaweka hashtag ambayo hii ndio kauli mbiu ya media ya Crown Media ambayo yenyewe inaitwa hapa ni nyumbani. So hiyo inamaanisha kwamba hii ni kitu ambacho kimekuwa kikipangwa kwa muda mrefu sana, na Aidan Chali kama CEO wa radio au wa media hii amekuwa akihangaika kuhakikisha kwamba ndoto hii inatimia, na hatimaye leo hii tunashuhudia imetimia, na ameweka wazi juu ya yale yote ambayo alikuwa akiyatamani yatokee na mambo ambayo ameyapitia mpaka wamehakikisha media hii imeweza kusimama, na sasa hivi tunaona imeshawekwa wazi na tunasubiri utendaji kazi wake. So shout out kubwa sana na nyingi Kwake meneja Bin Aidan Chale kutokana na kwamba amepigania kwa muda mrefu kitu kizuri hichi kuja kufanikiwa na hatimaye kimefanikiwa. So shout out to CEO Aidan Chale, lakini pia El President wa Crown Media ambaye anakwenda kwa jina la Alikiba ambaye yeye ni rais mpya in town. So that's what's up kuhusiana na meneja wa Alikiba kufunguka juu ya uanzishaji wa Crown Media ya kwake Alikiba. Endelea kusubscribe hapa na kutoa maoni pamoja na kulike video hii. Tuendelee kwenda sawa hospital, tembelea akaunti yetu ya YouTube uendelee kupata stories mingi zaidi kuhusiana na exclusive nyingi kupitia The Crown Media na vitu vingine kama hivi vya burudani.